Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amesisitiza kwamba wasanii watanufaika na kazi zao kwani kupitia wizara yake wamejipanga kuhakikisha wanazilinda kazi zao na kupambana na wezi ambao wamekuwa wakiuza kazi hizo. Kauli hiyo ameitoa kulingana na kuwepo kwa wimbi kubwa linalodurufu kazi za wasanii wazi wazi pamoja na wale wanaouza kazi hizo mitaani kwa bei che, huku wasanii wakiendelea kusota kimaisha. Kauli hiyo ya Waziri Nape yenye nia thabiti ilipata ukakasi kwa baadhi ya wadau jinsi ya kukabiliana nayo baada ya mdau mmoja wa sanaa ambaye aliwahi kupambana na wezi wa kazi hizo, Alex Msama, ambaye amemshauri kwa waziri huyo kwa kazi hiyo ni ngumu kutokana na mtandao uliopo ukiwahusisha baadhi ya watoto wa vigogo pamoja na baadhi ya polisi wasio waaminifu. Na hapa hali ilikuwa kama ifuatavyo.
Ni uamuzi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba sanaa katika nchi yetu inakuwa shughuli rasmi ya kiuchumi ambayo inamnufaisha anayeshughulika nayo, lakini pia inainufaisha serikali.
Sheria nimeichukulia kwamba ni sio mbaya, ni nzuri, lakini iwe na uwiano katika labda katika malipo, kwamba isiumize upande mmoja, pande zote ziwe zinauwiana kwa kile ambacho kimetolewa kama sheria.
Unapomwibia yule msanii, ina maana unaua njaa familia nzima wanaomtegemea pamoja na ndugu zake ambao wako kijijini. Ina maana ndugu yetu anaimba, ndugu yetu kafanikiwa siku hizi, kumbe amefanikiwa kupitia vyombo vya habari kufahamika, lakini hafaidiki na kazi yake. Kwa hiyo hili zoezi ni gumu sana, ila kama serikali, kama Nape akiamua, anaweza kalikomesha.